Naam bwana, Uchebe Online, msemaji wa Simba Unstoppable Karume, tawi lililoko town, amepoteza mara nne mfululizo dhidi ya wapinzani wake wa jadi Young Africa. Kwa kina Saleh pale kijiweni unarudi.
Kusema kweli tumeumia na tumeona mpira, tumefungwa mara ya nne mfululizo. Hii kufungwa mara ya nne mfululizo inauma zaidi, lakini ukiangalia kimpira kama mpira, Simba tumecheza mpira mzuri ndani ya dakika 45 Simba ime process mpira vizuri, tumekaba, tumeshambulia, lakini kwa kusema ukweli kuna baadhi ya matokeo refa ametuangusha, kwa sababu hata ile faulu aliyofanyiwa Kibu Dennis ilikuwa ni ndani ya box, ilikuwa ni penalty moja kwa moja, lakini refa akaweka nje ya box. Pamoja na hivyo kuweka nje ya box, tulipiga faulu vizuri, Kibu Dennis akajitwika kichwa goli. Tumeona maajabu, coach nani refa akalikataa goli. Lakini ukiangalia kipindi cha kwanza Max aliupiga mpira nje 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 kabisa, akauingiza ndani. Bahati mzuri kipa tu aliokoa, lakini kama asingeokoa uligonga posi alafu karudi akaudaka nani Musa Kamara, lakini asingeudaka ule mpira refa angeita kati, na ni mpira ambao ulikuwa ushatoka, ilikuwa ni goal kick. Kwa hiyo mpira Simba kama Simba tumeona sisi mashabiki tumeangalia uwanjani, hatuna haja ya kulaumu wachezaji, hatuna haja ya kulaumu viongozi, wamepambana, timu yetu imepambana, lakini tumefungwa matokeo ya nje ya uwanja. Yale matokeo sio ndani ya uwanja, ni matokeo ambayo yamepangwa ili kuikandamiza Simba yetu, na sisi mashabiki turudi nyuma kuiona kama Simba ni mbovu, kuwaona viongozi hawafanyi kazi. Lakini sisi mashabiki tumeuona mpira ndani ya dakika 90. Hakuna mshabiki ambaye anayemlaumu mchezaji. Wachezaji wamepambana, Ateba amepambana, goalkeeper wetu amepambana, na sisi mashabiki tumepambana, tumeujaza uwanja. Lakini yote kwa yote, mpira wa Kitanzania tunajua matokeo yanakuwa yako mezani. Leo watu wamekuja na matokeo yao. TFF pamoja na JSM, mimi nasema wamekuja na matokeo yao ili kuwakandamiza wale vijana wetu wanaocheza mpira, ili kuwaona sisi ni wabaya, na alafu kesho na kesho kutwa tunaachana nao, wanaenda kuwachukua. Wameona wachezaji wao wameshazeeka. Kwa hiyo hii ni fitina ambayo inatengenezwa na JSM pamoja na TFF. Ile ni penalty kabisa ndugu yangu, ile ni penalty, yani ndani ya boksi umeona imepigwa, kapigwa Kibu Dennis, lakini pamoja na hiyo refa akashatoa nje ya box, mpira unapigwa, umeona inapigwa goli. Sasa unashangaa kwa nini refa anakataa? Sasa mimi unajua kuna muda mwingine unaangalia hawa marefa wetu, na ndio maana marefa unaona Simba tumeingiza timu shirikisho, Yanga wameenda klabu bingwa makundi. Hebu niangalie, hebu angalia kuna refa gani atachezesha mechi? Kuna nchi kama Ethiopia, umeona, kuna nchi kama Komoro hawaingizi vilabu katika mashindano ya shirikisho wala klabu bingwa, lakini unaona marefa wa Komoro wapo, marefa wa Ethiopia wapo. Sasa sisi leo timu zetu zinajitahidi zinaenda mpaka mashindano ya kafu, timu zetu zinajitahidi zinaenda katika klabu bingwa pamoja na shirikisho, lakini hawa marefa mbona hatuwaoni kuchezesha hizi mechi? Kwa hiyo tukubali hawa ni marefari ambao uwezo wao inawezekana ni marefari wazuri, lakini njaa ndio zinawasumbua marefari wa kibongo, njaa zinawasumbua. Lakini leo mimi nakwambia timu imeungana vizuri, timu tumecheza vizuri. Kama ingelikuwa sio hawa marefari njaa wa kibongo, mimi nakwambia leo Yanga ilikuwa tunafunga goli tatu, yani bila wasiwasi. Kwa hiyo goli tatu, yani goli tatu tulikuwa tunafunga, lakini tatizo tunawaona marefari wetu wana njaa, lakini pia leo hii wanataka kuikandamiza Simba hii tunaoiona inaenda kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho, katika mashindano ya ligi kuu. Yani leo hakuna mtu ambaye we angalia tangu mpira unaanza dakika ya kwanza mashabiki wa Yanga wamekaa hawajashangilia. Mashabiki wa Yanga wamekuja kushangilia baada ya ile goli. Yaani wamejua leo kama hata kama mpira ungeisha draw, mashabiki wa Yanga leo wasingeongea. Yaani hata leo pamoja na kushinda, lakini ndani ya nafsi zao umeona zinawasuta, wanajua kama leo timu yetu imekamatwa, kwa sababu mpira unaonekana Unaonekana uwanjani. Kwa hiyo yote kwa yote, hapa tunagombania ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa ligi kuu ambao hauna maana yoyote kwa Tanzania hii. Simba tushachukua ubingwa mara nyingi tu, ushanifahamu. Hao Yanga nao washachukua ubingwa mara nyingi. Kuanzia saa hizi tuna focus na mechi zetu za shirikisho. Timu tunayo na mashabiki tuna moyo na viongozi tunawaomba wasivurugane, na benchi la ufundi tunaliomba kwa mechi ya leo wasahau. Ni matokeo ambayo yamepangwa kwenye ofisi za TFF na ofisi za GSM. Ushahidi mimi ninao ndugu yangu.
Na bodi ya ligi ndio wanapanga hii, na bodi ya ligi.
Ushahidi wewe umeona ndugu yangu. Kwanza refarii wenyewe kila siku anachezeshwa huyo huyo. Ina maana refarii Tanzania ni huyo mmoja.
Kwenye dabi.
Yaani Ndayiragije na huyu Kayoko. Ndayiragije na huyo. Kwani hakuna marefari wengine?
Risasi alichezesha iliyopita. Risasi.
Ndio hao watatu. Ndio hao watatu. Ina maana hakuna marefari wengine. Umeona? Kwa hiyo ndugu yangu, sisi kama mashabiki wa Simba pamoja na tunaumia kufungwa na Yanga, tunaumia, sio kama hatuumii, tumeumia sana. Mimi leo nimeumia zaidi. Kwa sababu gani? Pamoja na hawa Yanga nani TFF maona GSM wanatufungisha, lakini sisi mashabiki tunaumia. Hii kufungishwa, kama tumefungishwa, kama refa kachezesha vibaya, mashabiki wa Yanga hawaoni. Hata sisi wenyewe baadaye tu hatuoni. Ile adhabu tunaokaa kwenye vijiwe sisi ndo tunaipata mashabiki. Umeona? Sisi kwa leo kufungwa na wale wazee. Leo tumewapima watu umri. Angalia leo Aziz Ki alichokifanya, kafanya kitu gani? Angalia leo Pacome kafanya kitu gani? Umeona? Angalia hata Khalid Aucho kafanya kitu gani? Yaani yule kwanza leo yule Khalid Aucho alikuwa hatakiwi amalize mchezo. Ndani ya dakika 45 anamchezea Yusuf Kagoma. Umeona? Mpaka Yusuf Kagoma alikuwa alijitahidi tu kumaliza zile dakika 45, hajampa kadi. Anakuja kumpa kadi ndani ya dakika 45 ya pili. Sasa mpira huu, mechi iliyopita, angalia Kijira alivyochezewa rafu. Umeelewa? Refa akafunika. Umeona? Dakika ilikuwa dakika kama 88. Refa akaona hizi dakika 88 hawezi kutoa penalty. Watu Ulaya au Afrika iliyoendelea, umeona nchi zilizoendelea hapa hapa Afrika wanatoa penalty hata dakika za nyongeza. Mechi iliyopita tumefungishwa hivyo hivyo. Ile mechi ilikuwa inaenda 1-1 kwa sababu sisi tumepata tuta ndani ya dakika 88. Refa akameza filimbi. Umeona? Sawa, tukakubali. Tukapongeza viongozi wachezaji wetu. Leo hii viongozi wametuonyesha, timu imetuonyesha mfano. Mimi mwenyewe sikutegemea Simba kama itacheza mpira kama huu. Umeona? Kwa hiyo mimi naumia kutokana na vijana wetu leo uwanjani wamepambana napo wamedhulumiwa. Yaani hata wewe leo kaangalia kwenye TV, ile ni penalty, ilikuwa sio faulu. Lakini pia hebu angalia, Mungu alikuwa upande wetu. Umeelewa? Haya, wewe refa toa nje ya boksi. Imepigwa goli, anakwambia sio goli. Sasa kama umeangalia mpira dakika 45, Max Nzengeli mpira umetoka nje. Umeona, ikapigwa cross. Sema tu Mungu alikuwa upande wetu, ikagonga posti, lakini ile ingelikuwa goli. Yule Kayoko ingeka ndani katikati. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, timu yetu tuiunge mkono, viongozi wetu tuunge mkono. Haya ni mashindano kama ya ndondo tu. Sisi saa hizi tunaangalia mashindano ya shirikisho. Tunataka tukaweke alama Afrika kwa Tanzania yetu ili tukachukue kombe la shirikisho. Japo kama wao wanasema ni kombe la luza, lakini hakuna klabu yoyote kwa Tanzania iliyowahi kuchukua ili kombe la shirikisho. Wote tumeishia fainali. Kwa hiyo tunataka tukaweke historia, tukaweke alama, tukachukue kombe la shirikisho. Timu yetu tunayo na dirisha dogo kama tuongeza au kina Mpanzu, mimi naamini tutakuwa na timu bora.
Yaani ni kampeni kabisa Simba afungwe.
Mimi niwaambie mashabiki wa Simba, tumeumia, lakini tupunguze maumivu, tupunguze jazba, tuendelee Simba yetu tuishangilie.
Sasa huo mpira kweli kampeni kabisa Simba afungwe. Marefari hata aibu hawana, marefari hata aibu hawana.
Bado nafasi ya ubingwa ipo kwetu sisi.
Refari hata aibu hana.
Asante.
Hata.